إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات والنيران. اللهم آمين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ninyi katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah jalla jalaluhu fi ula ndiyo mafanikio yetu. Katika kipindi chetu hichi tutakuwa tuna mada ambayo itatofautiana na ile ambayo tulikuwa tukitoa kabla ya salati dhuhuri. Hii itataalaki na mambo ya ndoa, changamoto za kindoa, matatizo ya kindoa, lakini pia misingi hasa ya ndoa, ili mtu atakapokuwa amefahamu hiyo misingi yenyewe imara madhubuti, ndiyo itakayomsaidia kuilinda ndoa yake. Kwa nini tumechagua maudhui hii? Tumechagua kulingana na kwamba changamoto zimekuwa ni nyingi sana kwa wanandoa. Wako wanandoa ambao wanaishi kwa kutelekezwa, wako watoto ambao wametelekezwa na baba zao kwa sababu baba na mama wamegombana, watoto wakakosa malezi ya baba au wakakosa malezi ya mama, wakawa wanapata malezi ya baba peke yake. Lakini pia migogoro ambayo ipo katika ndoa na baadhi ya watu kuona hivi sasa hamna haja ya mtu kuolewa. Yaani baadhi ya wanawake wanazungumza wazi kwa vinywa vipana kwamba kuolewa ni kujitia kitanzi, ni kujifunga, kujitia jela. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu hapaswi kuitakidi hivyo. Tunataka tufahamu kwamba ndoa ni sheria, ndoa ni ibada ambayo kaiweka Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa alimun hakimun, na Mwenyezi Mungu ndiyo mjuzi zaidi na ndiyo mwenye hekima, na hafanyi mambo ila kwa hekima. Kwa hiyo migogoro iko mingi na talaka zimekuwa nyingi, wanawake wanaachwa usiku na mchana, na wengine wanasababishiwa ili waombe talaka bila wao kupenda, lakini wanafanyiwa vitu ambavyo vinawalazimu wao waombe talaka. Kwa hivyo hebu tuangalie kwanza sheria ya Kiislamu inasemaje, alafu tuangalie Uislamu umehimiza vipi kuoa, alafu ahadafu zawaj alislami, Malengo ya ndoa ya Kiislamu, na tutaona ususu ikhtiyari zaujaini, misingi ya kuchagua au kuchaguana. Kisha tutaendelea na mengine ambayo yako mbele katika maudhui hii. Kwanza anasema fa inna Allaha ta'ala sharaa liibadihi zawaja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sheria kwa waja wake kuoa, ndoa, istijabatan lilgharizatin, kwa kuitika ghariza, yani maumbile ambayo mwanadamu ameumbiwa, allati rukiba liinsanu alaiha, ambayo ndiyo amepandananishwa mwanadamu juu ya maumbile hayo. Anahitaji kuoa, lakini anahitaji kuishi na mwenzake, anaishi akijua kwamba kuna mwenzangu natakuwa niishi naye. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu ameweka sheria, na inaposemwa sheria tunasema neno hili huwa linamaanisha kwamba ima jambo hilo limewekwa ni sheria, ni lazima, au linaweza kawa sio lazima lakini ni sheria. Jambo hilo linaweza kuwa ni lazima au linaweza kuwa si lazima lakini ni sheria. Wazawaju kama sharaahu Allahu liibadihi fi dunya, na ndoa kama alivyoweka sheria Mwenyezi Mungu kwa waja wake kwenye hii dunia, fahuwa yun'imu bihi ala ahli aljanna, nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaneemesha kwayo hiyo manufaa ya ndoa watu wa peponi. Ataendelea kuwaneemesha watu walioko peponi. Walidha yaqulu Ibn Abidin, anasema Ibn Abidin, laisa lana ibadatun, hatuna sisi ibada. Laisa lana ibadatun, hatuna sisi ibada shuri'at, ibada ambayo imewekwa sheria ya ibada hiyo, min ahadi Adam, kuanzia zama za Adam ila al'an, mpaka hivi sasa. Thumma tastamiru fil janna, kisha ibada hiyo itaendelea mpaka peponi. Illa nikah, isipokuwa ndoa. Katika maneno mengine anasema illa nikahu wal iman, isipokuwa ndoa na imani, kwamba hivyo ni vitu ambavyo vitabaki, yani kuanzia hapa duniani mpaka akhera. Na imani ni abaki ni kitu ambacho kiko moyoni, kumwamini Mola wako, kumkubali Mola wako, kumswadikisha Mola wako. Lakini ibada zingine zote za kiviungo hazitokuwepo, kuswali, qiyamu laili, sijui nini, ibada hizi zote hazitokuwepo. Itabaki ibada ya ndoa, watu wataendelea kupeana raha wakiwa peponi kama walianza vizuri wakiwa katika hii dunia. Walaqad bayyana lana Rabbul Izza, na ametubainishia hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, anna zawaja min sunanil mursalin, kwamba kuoa ni katika njia sunna za mitume. Kwa hiyo mtu anapooa afikirie vizuri kwamba anafanya jambo ambalo walifanya mitume, na kama walifanya mitume, waliishi vipi mitume na wake zao? Waliamiliana vipi mitume na wake zao? Faqala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad arsalna rusulan, na hakika tulituma mitume, min qablik, kabla yako ewe Muhammad, waja'alna lahum azwajan wa dhurriyatan, tukawajalia kuwa wanawake wanaoa na wanapata watoto. Sura Radi aya ya 38. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema wa kama arsalnaka ya Muhammad, na kama ambavyo tumekutuma ewe Muhammad, Rasulan bashariyan, mtume hali ya kuwa ni binadamu. Kadhalika qad ba'athna almursalin, hakika vile vile tumetuma mitume. Qablaka basharan, kabla yako walikuwa ni wanadamu. Yaakuluna ta'am, hao mitume tuliowatuma ambao walikuwa ni watu kama wewe, walikuwa wanakula. Wayamshuna fil aswaqi, na wanatembea masokoni wakichukua mahitaji yao. Wayatuna zaujat, na wanawaendea wake zao, wanawaendea wanawake, manake wanaishi na wanawake. Wayuladu lahum, na wanazalishiwa au wanazaliwa watoto, yani wanapata watoto kupitia hao wanawake. Kwa hiyo hili si jambo geni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alishalifanya wale ambao wametangulia. Waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, na tukawajalia kuwa wanaoa wanawake na watoto. Waqad qala ta'ala liashrafi rusuli wa khatamihim, Mungu kwa mtukufu wa mitume na wa mwisho wao, qul, sema, innama ana basharun mithlukum, sema hakika mimi ni mwanadamu, mithlukum, mfano wenu ninyi, yuha ilayya, tofauti yangu mimi na nyie ni mimi tu nafunuliwa wahai, lakini mambo mengine kwamba kula chakula na kula, kunywa kinywaji na kunywa, mambo ya kuamiliana na wanawake wenye tendo la ndoa nafanya. Kwa hiyo hayo ya kibinadamu nayafanya, isipokuwa tofauti iliyoko kati ya ninyi ni mimi nafunuliwa wahai, ninyi hampati wahai, kwa maana ninyi si manabii wala si mitume. Suratul Kahfi aya ya 110. Wa fi sahihaini anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala, na katika sahihi ya Bukhari na Muslim kwa mtume anasema, amma ana fa asumu wa uftiru wa aqumu wa anamu wa akulu, ama mimi huwa ninafunga na ninafuturu, ninasimama usiku, ninaswali na ninalala pia, sio kama nasimama usiku wote. Waakulu lahama, na vile vile nakula nyama, nyama hizi za kawaida. Watazawaju nisaa, na ninaoa wanawake. Kuonyesha kwamba hakusema ninaoa tu, akabainisha na ninaoa wanawake. Ingeachwa ni mutlaq, unaweza kusema hata wanaume, lakini anasema watazawaju nisaa, na ninaoa wanawake. Faman raghiba an sunnati falaisa minni, na atakayejiepusha au atakayechukia mwenendo wangu huu, desturi yangu hii, falaisa minni, huyo sio katika mimi. Kwa hiyo mtu anayechukia kuolewa au anayechukia kuoa, huyu si katika manhaji ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anayechukulia kuolewa kama mateso, kama adhabu, kama jambo ambalo ni kujitia jela, manake huyu ameenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wabayana lana aidan Rabbul Izza tabaraka wa taala, ametubainishia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anna aqda zawaj min aghladhil mawathiq, kwamba kifungo cha ndoa ni katika ahadi zilizokuwa nzito kabisa, ni katika ahadi ambazo ni nzito. Faqala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawj, atakapokuwa mnataka kubadili mke sehemu ya mke, wa ataitum ihdahunna qintaran, na mkampa au mkawapa hao wanawake mkampa mmoja wao qintaran, rundo la maharian, fala ta'khudhu minhu shay'a, msichukue katika hayo mahari kitu chochote. Ataakhudunahu buhtanan wa ithman mubina, je, mnachukua kwa uzushi na kwa madhambi yaliyokuwa wazi? Wa kaifa taakhudunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din, na ni vipi basi mchukue wakati tayari mmesha ingiliana baadhi yenu kwa baadhi nyingine. Wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, na wamechukua kutoka kwenu wanawake ahadi ambayo ni nzito, ahadi ambayo ni ngumu kabisa. Qala Ibn Kathir qawluhu ta'ala wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, wa ruwiya an Ibn Abbas wa Mujahid wa Sa'id ibn Jubair anna almurada bidhalika alaqdu, makusudio ya hapa kwamba wanawake wamechukua kutoka kwenu mithaqan ghalidha, manake ahadi ya ndoa, mkataba wa ndoa, maisha ya kindoa. Kwa hivyo kuishi katika ndoa si kama muamala wa kibiashara. Mtu anayeuza ng'ombe, mnakubaliana unanunua kwake, hiyo makubaliano sio sawa na kukubaliana katika ndoa. Mtu anayeuza mchele mkakubaliana naye ukachukua mzigo kwake, haiwezi kuwa sawa na makubaliano ya kumchukua mwanamke kumuoa mwanadamu. Anasema faaqidu nikahi yatamayazu an sairi luqudi biannahu aqidu yataallaqu bidhati linsani wa nasabihi. Anasema aqidi, makubaliano, mafungamano ya kindoa yanatofautiana na mafungamano ya miamala mingine, kwa sababu mafungamano haya yanafungamana na dhati ya binadamu na nasaba yake. Walihadha i'tana bihi shari'ul hakim, na kwa ajili hii akatilia uzito na umuhimu sheria, mweka sheria mwenye hekima. Wabayana ahkamahu wafassalaha, na akabainisha hukumu zake na akazipambanua. Min hina tafkiri fihi ila intihaihi bilmauti, kuanzia pale kwenye kufikiri na mpaka kwenye kuisha au kumalizika kwa mauti, yani watu waishi mpaka mwisho, au linfisal, au itokee kuachana. Zimeelezwa hukumu zake kuanzia kuifunga hiyo ndoa mpaka namna ya kuishi katika maisha ya kindoa na mpaka pale inapowatenganisha kifo. Pamezungumzwa pia kuna mirathi, namna gani ya kurithiana kama mwanamke kafa au mwanaume kafa. Hizi zote ni sheria ambazo Mwenyezi Mungu amezungumza kwa kuonyesha uzito wa jambo hili. Na hata ikitokea basi mmetengana, lakini si kwamba kwa kifo, nayo pia imeelezwa namna ya kuishi katika eda ya mwanamke anapokuwa ameachwa. Wadhalika ala khilafi sairi luqud, anasema na hilo ni kinyume na mafungamano mengine ya miamala ya mikataba na nini. Liyashura zawjani annahuma yartabitani biribati muqaddasin, ili wahisi wanandoa kwamba wao wamefungamana kwa mafungamano matukufu. Udiat usuluhu wa qawaiduhu min laduni llahi tabaraka wa taala alhakim alkhabir, misingi yake imewekwa na kanuni zake zimewekwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni mwenye hekma na mwenye habari ya mambo yote yanayoendelea. Fayatmainani, basi wataweza kutulizana, wayuqimani hududahu, na wakaweza kusimamisha mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahkamahu, na hukumu za Allah, an ridwa wa ikhtiyari, kwa kuridhia na kwa hiari, si jambo la kulazimishwa. Kwa hiyo wanandoa wanatakiwa kama wanaingia katika jambo hili, basi waingie kwa njia ambayo ni ya hiari.
Kwa sababu hadha al-aqdu min qibali shar'i, ni katika upande wa kisheria. Yughliqu baba amama al-abithin, inafunga mlango mbele ya watu ambao wenye kufanyia mchezo bishuuni al-usra, mambo ya kindoa, alati hiya nawatu al-mujtama'i al-muslim, ambayo ndiyo kiini cha jamii ya Kiislamu. Bidawa, hao watu ambao wanaleta madai tahariri almar'a, kwamba wanamkomboa mwanamke, wanampa uhuru mwanamke, wa musawatiha birrajuli, na kumfanya awe sawasawa na mwanaume, fi kulli shay'in, kwa kila jambo, duna muraati linususi ash-shar'i alhanif, bila kuchunga nusus, dalili za kisheria ambazo zimeepukana kabisa na upotevu, zimeepukana na batil, allati farraqat baina ar-rajuli wal mar'a, sheria ambazo, hukumu ambazo zimetofautisha kati ya mwanaume na mwanamke, fi baadhi al-ahkami allati tataallaqu bikulli minhuma, kwa baadhi ya hukumu ambazo zinafungamana na kila mmoja. Yani hata ukiangalia hata kimavazi tu, imewekwa utaratibu wanawake wavae mavazi ya namna gani na wanaume wavae mavazi ya namna gani. Hii ni kuonyesha kwamba ni tofauti. Na hata katika baadhi ya mambo ya ibada tunatofautiana. Sisi ni wajibu kuswali jamaa msikitini, lakini wao wanawake si wajibu kuswali jamaa msikitini. Kwa nini? Kwa sababu ya majukumu yao, jinsi ambavyo walivyoumbwa wasimamie majukumu ya nyumbani kwao ndio namba moja. Kwa hiyo huwezi ukawa na mtoa ovyo mwanamke alafu akaacha majukumu ya nyumbani. Kwa hiyo tofauti zipo kati ya mwanaume na mwanamke. Lakini leo makafiri wanapozungumza hata katika mikusanyiko wanatanguliza, wanasema ladies and gentlemen, yani mabibi na mabwana, yani mabibi kwanza alafu mabwana ndio wamewekwa mwisho. Kwa maana wanawake wanapewa nafasi ya mbele kuliko wanaume. Kwa hiyo hili limewapelekea hata wanawake kuwa na jeuri, kuwafanyia wajeuri wazazi wao, baba zao, kaka zao, ndugu zao, hata waume zao. Hata wanawake hivi sasa sokoni wanapigwa kwenye muamala tu wa kibiashara hivi, mwanaume unakuta anatandikwa na mwanamke sokoni. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke amejengewa ujeuri ya kwamba yeye ni sawa na mwanaume, ana nguvu kama mwanaume. Na hata ukimwangalia kweli amevaa suruali kama mwanaume, amenyoa kiduku kama mwanaume, kila kitu vinafanana, kama ni macheni wamevaa mwanaume mwanamke. Hii yote ni kumharibu mwanamke ashindwe kukaa katika position yake na nafasi yake. Anna fi shari'ati lislami, na inavyojulikana kwamba katika sheria ya Uislamu la majala amama nususi shari'ia, hakuna nafasi mbele ya nususi za kisheria, liwad'i alqawaidi wal ahkami bilhawa, kuweka kanuni na hukumu kwa matamanio, kwa hukumu na matamanio. Wasanni tashri'ati lijaira, na kuweka sunna ya sheria au kuanzisha sheria ambazo ni za kijeuri. Kwa hiyo watu kuacha sheria zilizowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, maanake watafata hawa za watu, matamanio ya watu, zile ambazo ni za kuwafanya watu wawe na ujeuri wa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuto kufuata yale ambayo Allah anayataka. Targhibu lislami fi zawaji. Hapo tumeona upande wa sheria ya Kiislamu jinsi gani imezungumza kuhusu na swala la kindoa. Kwa hiyo si swala la watu kuamua tu, bali wajue wanatekeleza sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema laqad raghaba alislamu fi zawaj wa hatha alayhi, hakika umehimiza Uislamu ndoa na umesisitiza juu ya ndoa, umependezesha kuwapendezesha watu. Faqala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin, na katika ishara za kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu na nguvu za Allah ni kuwaumbeni ninyi kutokana na udongo. Thumma idha antum basharun tantashirun, kisha ninyi baada ya hapo mkawa ni watu wengi, mnasambaa, mnaenea katika ulimwengu, mnajaa katika ulimwengu. Tunajua kwamba Adam ndiyo ameumbwa kwa udongo na Hawa ameumbwa kutokana na ubavu wa nani? Wa Adamu alayhi salam. Kisha wakaungana Adam na Hawa, wakawa watu wanazalikana kwa kutumia mbegu za uzazi kati ya mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ametokana na mwanaume na mwanaume ndio ameumbwa na asili ya udongo, na ndio maana ukiona kwamba mwili wa mwanamke na wa mwanaume ni tofauti, kwa sababu mwanamke ni second material, ni material namba 2, wakati mwanaume ni material namba 1, ambayo ndiyo asili na ndiyo OG yako imara na yako ngangari. Wanawake pamoja na kwamba wanajitia kwamba na wao ni kama wanaume, lakini bado wanakiri wanaume wana nguvu kuwashinda, kwamba huwezi kulinganisha idadi ya wanaume wanaweza kupigwa na wanawake na wanawake wanaweza kupigwa na wanaume, kwamba wanakubali kwamba mwanaume ana nguvu. Wanasema hata nyani kule tumbili porini wanaweza kumwogopa mtoto wa kiume, lakini hawamwogopi mwanamke. Yaani wanajua huyu ni mwanaume, ni binadamu, lakini huyu ni mwanamke. Kwa hiyo kuonyesha kwamba wanafahamu kabisa tofauti kati ya mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaendelea akasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, na katika alama za kuonyesha uwepo wa Allah, dalili za kuonyesha nguvu za Allah na rehema za Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, amewaumbieni ninyi kutokana na ninyi wenzenu, wenza wenu, litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu. Manake mwanamke hajatofautiana ukiangalia ile frame yake ilivyokaa, kwa sababu ana macho, ana pua, ana mdomo, ana miguu, na wewe una pua, una mdomo, una miguu, una mikono, mnaweza wote mkaingia chumbani mkajifunika shuka. Lakini lau mwanamke angekuwa ni sura ya punda hivi, utafanya kazi gani kumwingiza punda chumbani? Yaani mpaka umlaze punda. Kwa hiyo ina maana kwamba ameumbwa mwanamke kutokana na jinsi yenu ninyi kama mlivyo, ili msipate tabu, na wanaweza wakatulizana, kwa sababu ukimwangalia mnafanana fanana, japo kuwa maungo yanaweza kuwa yanafanya kazi tofauti na yana uimara tofauti, ili muweze kutulizana. Mwanamke hajaumbwa kwa matofali, hajaumbwa kwa mbao, akaumbwa kutokana na mwili wako wewe mwenyewe. Wajaala bainakum mawaddata wa rahma, na kajalia kati yenu ninyi kitu kinachoitwa mawadda wa rahma. Yani mawadda kidogo ime advance, yani iko juu kuliko almahabba. Yani alhubbu ile inabaki ndani, sababu almahabba unaweza kumpenda mtu na asijue kama unampenda. Ndio maana kuna sahaba moja alipita mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenzake aliyokuwa kwa Mtume akamwambia Mtume, mimi nampenda huyu jamaa. Mtume akamwambia, ulishawahi kumweleza kwamba nakupenda? Akamwambia, hapana, sijawahi kumwambia. Akamwambia, basi ukamwambie kuwa nakupenda, kuonyesha kwamba kupenda ni kitu ambacho kinabaki kwenye moyo wa mtu. Na hivyo hata katika wanandoa wanaweza wakaishi ukidhani mwenzako anakupenda, kumbe hakupendi, ila tu anakufanyia haki zako. Yaani hilo anaweza akalificha akakaa nalo kwamba hakupendi, lakini anakutendea haki zako na wala usijue. Na hata akikwambia nakupenda, bado haitoshi kwamba huwezi jua kwamba je, ni kweli anavyosema kwa mdomo ndio kwenye moyo wake ndio ananipenda.
Kwani ni wanawake wangapi wameambiwa na waume zao kwamba nakupenda sana, hakuna mwingine kama wewe, alafu baadaye akaolewa mathna na thulatha? Si wapo? Je, atamwambia mbona uliniambia hivyo, unanipenda, hakuna mwingine tena? Kwamba hayo ni maneno ambayo yamesemwa kwenye ulimi, lakini moyo ni kichaka cha mtu, huwezi kujua kwamba ni kweli. Na ndio maana tumeambiwa hata kama umpendi mke wako usimwambie sikupendi, usimtamkie kwamba sikupendi, na kinyume chake pia. Lakini mawadda haya yanapatikana pale kila mmoja anamfanyia mwenzake, mnatendeana. Kama ni tabasamu, wote mpigane tabasamu. Kama ni kupeana maneno mazuri, wote mpeane maneno mazuri. Na wakati mwingine anahitaji mpaka kuonyeshana kwa vitendo. Ndio maana watu wanachukua mpaka na shuka wanajifunika. Nini? Mawadda. Haiwezi kaishia tu kwamba I love you, nakupenda tu, I love you, alafu mnaishia sebuleni I love you, ikawa mnapendana kweli? Ambia hapa bado haijawa mawadda. Mawadda lazima kupatikane vitendo, kwamba wewe unafanya na mwenzako anafanya. Wa rahma, na kitu kinachoitwa rahma. Rahma wanachuoni wametofautiana katika kutafsiri. Wengine wakasema ni rahma kweli, kuhurumiana, lakini wengine wakatafsiri kuwa ni watoto, kuwa ni rahma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, nasema katika hilo ni ishara, ni aya kwa watu wenye kutafakari. Kwa watu wenye kutafakari watajua kwamba haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yana hekima kubwa sana kwa kuyaelewa maneno haya. Moja, kwanza mwanamke ni katika wewe, ameumbwa kutokana na wewe. Ndio maana tumesema Hawa ameumbwa kutokana na Adamu, na vile vile baada ya Adamu na Hawa kukawa kunaumbwa kwa mbegu za uzazi, ambao wanasema mwanaume ana mbegu za aina mbili, ana Y na X. Ikipatikana Y na X anazaliwa mtoto wa kiume, ikipatikana X na X ya mwanamke anapatikana mtoto wa kike. Kwa hiyo bado mwanaume amebeba vyote viwili. Kwa hiyo kama mwanamke ni katika wewe, manake ni kiungo chako, ni kama pua yako, ni kama mdomo wako, ni kama mguu wako. Huwezi kuunyanyasa mguu wako, huwezi kuunyanyapaa mguu wako, huwezi kuinyanyapaa pua yako. Chukulia kwamba huyu ni kiungo changu mwenyewe, huwezi ukachukua kisu ukaanza kukikata kiungo chako. Lakini akajalia kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pawepo na utulivu, lakini pawepo na kitu kinachoitwa mawadda. Haya hayapatikani nje na hapo isipokuwa katika ndoa. Kwa hivyo haya yote yanaonyesha kwamba Uislamu umehimiza sana watu kuoana na kupata watoto. Kwa hiyo ikiwepo mawadda na rahma, na hii tutakuja kueleza tukipata fursa kwamba baadhi ya wanachuoni wanasema wanandoa wanaweza kuishi kati ya moja ya mambo mawili. Wanaweza wakaishi kwa mawadda au wanaweza wakaishi pia kwa kuwepo kwa rahma peke yake. Kule kuhurumiana tu, huruma ni kitu kikubwa sana, kinaweza kikafanya watu wakaishi. Kwa hiyo ikiwa utaweza kuishi na mke wako ukashindwa mambo mengine, labda ukashindwa kumpenda, lakini kama una huruma na wewe ni Muislamu, unaweza kuishi naye, kwa sababu leo watu wanaishi na watoto mayatima. Kinachobeba pale kuishi na yatima ni huruma, kwani yatima anakupa mapenzi. Lakini kwa sababu ya huruma ya kidini, huruma ya Uislamu, ukaweza kuishi naye. Na mtoto wa kike uliomchukua kwa watu, huenda umemchukua baba yao alishafariki, baba yake alishafariki, mama yake alishafariki. Kwa hiyo wewe ndio anakutegemea umhudumie katika chakula, umhudumie katika kumvalisha. Kama unaweza kumhudumia mtu ambaye hakupi huduma nyingine ya kitandani, inakuwaje huyo ambaye anaweza kukupa huduma hii usiwe na huruma naye? Ikiwa kuna mwanamke alimhurumia mbwa, aliona ana kiu akampa maji akanywa, vipi wewe kuishi na binadamu mwenzako usiweze kuishi naye kwa huruma? Leo tuishie hapa biidhnillahi tabaraka wa taala, muda uturuhusu.
Tutaendelea tena na wakati mwingine tutakapojaliwa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.